Nini Samia alimuua John Pombe Magufuli? Yeye na Kikwete. Hilo pia mnatakiwa mlijue. Angela Kizinga ni wanasagana na Samia toka zamani, hilo mlijue toka zamani. Angela Kizinga yule pale. Mheshimiwa John Pombe Magufuli alikuwa ameshatoka statement afungwe, asimamishwe na afungwe. Kuna pesa na kuna nguo za jeshi, pesa za jeshi, za nguo za jeshi zilitolewa mabilioni ya hela, zinunuliwe uniform za jeshi. Wanajeshi hawatakiwi kununua uniform zile, wanahitaji kupewa bure na sio kununua. Si mnanielewa vizuri? Wanajeshi hawatakiwi kununua nguo za jeshi. Alichojifanya zile pesa zote wakaziminya yeye na Samia. Wakaziminya yeye na Samia. Angela Kizinga pamoja na Samia. Umeshanielewa? Mahela mengi, mabilioni na mabilioni, yeye na Samia wakawa wanajiwekea tu. Halafu huku wanajeshi wanahitaji kuzilipia nguo zao za jeshi. Magufuli akasema huo ni upumbavu. Huyu asimamishwe kazi na lazima afungwe, na hizo pesa zote alikoziweka azitapike. Pesa alikoziweka ndani Angela Kizinga fanye azitapike. Atazitapikaje? Hela alikuwa anagawana na nani? Walikuwa anagawana na Samia. Hela alikuwa anagawana na Kikwete. Watazitapikaje hizo pesa? Na wanajeshi walikuwa wanalipia uniform zao, na kati hawaruhusiwi, haitakiwi mwanajeshi wa design nchi nzima kulipia nguo zake za jeshi, kwa sababu serikali imeshatoa pesa za nini? Za uniform za jeshi nchi nzima. Kwa nini uniform zinanunuliwa tena za grade ya mwisho, grade ile, yani grade ya mwisho, halafu tena wanahitaji kuzilipia? Ikatakiwa hivyo hivyo. Na ndio maana mliona Samia baada yeye na Kikwete na Paul Makonda, baada ya kumuua Magufuli, yani baada ya kumuua tu Magufuli akawa nyuma yake. Angalieni, fuatilieni kampeni zake zile za mwanzo 2020 ngapi kule. Fuatilieni miaka 5 iliyopita, muda wote Angela yuko nyuma. Yani ile mwanzo walipiana chairs, Magufuli alipokufa alikuwa alifanya chairs, Samia, Paul Makonda, Kikwete na watoto wao walifanya chairs, walicheka, walishangilia, walirukaruka. Angela nakwambia alilamba, alilamba, alilamba yo KKK ya Samia mpaka akawa na kokoko anatamani kung'ata na meno. Mkiangalia alikuwa nyuma muda wote, nyuma muda wote, kila nakokwenda muda wote, kila sehemu, kwamba tumeua sasa what? Si mnanielewa? Na hata hizo siku zote ukiangalia watu baada ya kuanza kusema sema kuhusu Angela Kizinga, Angela Kizinga kipindi kile Mange akana muongelea sana Angela Kizinga huyo. Kidogo alikuwa mwanzo alikuwa anaonekana alikuwa akiingia, yani wanaangalia kamera ilipo anakuwa anajificha ficha, yani kamera itaka yani kama alikuwa kama anataka kama yani akawa na hide hide, ana hide yani anaficha ficha. Baada ya Mange kuwa anampigilia pigia sana misumari, Mange akampigilia sana misumari, sisi tunarudia tu. Tunarudia, lakini nina mizigo yake kama yote. Yani nina mizigo, yani icha mtoto. Si mnanielewa? Kwa hiyo yani haina utofauti, hiyo si kapewa ubunge. Alikuwa na kazi, yani yeye ndiye ndiye anayenunua uniform za polisi, uniform za jeshi, na pesa zote yeye ndiye anaweka hapa, wanagawana. Wanaweka hapa, wanagawana. Ana pesa kama serikali ya Ghana huyo mwanamke. Anaweza kulipa hilo deni si trilioni 100 si na ngapi? Angela Kizinga analipa mwenyewe. Yaani kulipa mwenyewe hilo deni anaweza kalilipa kabisa kwamba pesa hizo hapo. Hatudaiwi, so what? Tena kwa jeuri, kwa ufisadi aliona hawa watu bado waambia kabisa.
Samia Suluhu Hassan kumuua John Pombe Magufuli, kujiweka madarakani chini ya Kikwete, chini ya Paul Makonda. Kajiweka madarakani kwa ajili ya kuua Watanganyika, yani kutuua, yani kuua Watanganyika na wizi na utekaji, vitu hivi vitatu. Hajamuua Pombe Magufuli kwa ajili ya kufanya maendeleo. No. Amemuua John Pombe Magufuli alipompatia chance kwa ajili ya mauaji, wizi na utekaji, full stop, na kuiuza Tanganyika ibakie nyanga nyanga. Naweza mkaona ya Tanzania imeshauzwa kwa Oman. Oman. Yaani ndio ilikuwa baki sema kama ya mwisho, lakini hakuna Tanganyika kilichobaki. Sasa naweza nikashangaa watu wanaoshangaa kwamba nimepata hasira, sio Angela Kizinga. Huyo yuko serikalini siku zote. Tena hicho cheo wamemweka tu yani wamemweka tu front. Yaani ili mradi sio niseme kupotezea. Na kitu kingine Samia anakuambia pale anasemwa sana kwa sababu anamjua Angela Kizinga ni mtu ana matukio mengi, anataka pumzishwe. Sasa cha kufanya, pigeni kule kule. Pigeni kule kule. Huyu malaya hakuna mtu asiyejua. Huyu ni bonge la fisadi. Kikwete bonge la fisadi, yote miuaji. Yaani ndio wanakusanyana sasa. Yaani wale wauaji ndio wanawekeana sasa. Paul Makonda shamba namtaka yule namtaka. Mnaona nani? Lukuvi amevouawa. Mnaona mtu wao umemweka yule. Mtandao ule. Na wamepanga kabisa tutajifanya tumepanda nani? AGCR. Si ndio AGCR, si ndio AGCR, whatever things nini. Pamoja uko na nani? Na Mwigulu. Wale wote mtandao. Wale wote majangili, majambazi, mafisadi, wananuka damu, wananuka pesa hatari. I'm telling you guys. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nisema Watanzania, tusipanic. Chill up. Ongeni taratibu. Ongeni taratibu. Nimeshawaambia kwamba kuna bomu. Ndugu yenu hapa Rachel Dangwa. Nimeshawaambia kuna nini? Kuna bomu. Acha wachaguane hao wote mafisadi, miuza midawa kuleva, mifanya mivuta unga, mifanya vitu gani, miuaji, mitekaji. Acha wakusanyane. Na Samia alivyokuwa ambapo ni muuaji, yeye na Paul Makonda na Kikwete wanakusanya watu wa kumaliza fast, ambao amekula kula sana pesa. Wana bwana taja tu pia na wananchi. Sasa hivi someshaji wananchi wanacheka kwenye vifo. Kwa hiyo ile mipumbavu mijinga mizero blade inasogezwa na yenyewe inachekelea. Oh, nimesogezwa, nime nini wewe? Hao watabamazwa. Mnajua kubamazwa? Nika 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 nika. Hakuna kupima maiti kucheki kwamba ameuliwa na nini. Hawataki waue gizani, ndio maana amesogeza hapa. Wanajua wananchi wataongea. Wananchi si wana hasira wataongea, tayari ndio wanamaliza. Wakimaliza wananchi ni kucheka, tayari familia imekosa mtu. Kama unajijua hivi vyote ni fisadi fisadi, unaweza ukajiuzuru ukakaa pembeni. Yaani ni bora ukakubali kujiuzuru ukakaa pembeni. Ukiona mtu anakusogeza karibu, amekutafuta kwa mbali amekukosa, anakusogeza karibu kwa maneno matamu. Mnajua huyu nani? Huyu rais wa Zanzibar, Mwinyi. Alimaliza yule baba vipi? Kuna baba pia alikuwa anagombea urais. Alikuwa anagombea urais Zanzibar. Yule mtu mzima. Walichokuwa wanamkosa siku zote wanamkosa. Walichokifanya nini? Rais wa Zanzibar alimwambiaje? Alimwambia nakupa kazi. Makamu wa rais kama sikosei, something like that. Akapigwa pesa ambayo maishani mwake asingeipata. Akahahuka. Yaani akasahau na chama, yani akasahau chama chake. Akasahau wananchi. Akajifikiria yeye.
Kumbe siku zote walikuwa wanamsogeza, wakamsogeza karibu. Alikata miezi 4. Mnakumbuka? Sidhani kama amekaa miezi 4 5 yule baba. Yaani yule baba niliongea nikasema huyu baba kajisogeza kwenye moto, huyu anamaliza. Yaani kwa ameshapiga kwamba sijui kama miezi 2 itaisha. Mnamkumbuka Zanzibar? Alimsogeza karibu akamweka kama makamu wa rais, kind something like that. Mshahara wa kwanza kampa akachekelea. Akawa amelazwa, nakumbuka alilazwa kama Jakaya hospital na nini? Kama sikosei, something like that. Ama hospitali ya nani ya Mkapa. Kind something like that. Alienda kuangalia akasema, yani nilisema pale huyu anamalizwa kabisa. Wakaenda wakamwangalia kama yani usiruhusu hawa wapuuzi waje kukuangalia hospitali, wala usiwatajie hospitali uko wapi. Wakambamanza hivyo. Nitamkumbuka jina, nitamleta hapo, nitawapostia. Yule alibamanzwa na huyo ambaye anajiita nani? Rais wa Zanzibar Mwinyi. Akatulia kimya. Mshahara umekula miezi 2 inatosha. Ila asingejipeleka pale. Angemtegea hata kama ni matilioni mangapi asingesogea pale. Mpaka leo angekuwepo. Maana yule baba alikuwa makini. Na yeye alikuwa anataka urais wa Zanzibar. Yaani kwa hiyo kuhusu huyu nani Angela Kizinga sijui vitu gani vitu gani vitu gani. Mimi sija surprise hata kidogo. Kwa sababu Magufuli aliuawa pia kwa ajili ya yeye, kwa ajili ya kumtetea asiende kufungwa kwa Bamanzwa. Ni mtandao ndio hivyo Watanganyika.